Magazeti mtazamaji, nianze na gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa kwanza lenyewe limeandika mtoto albino chupu chupu, wawindaji walimkosa kosa mpirani na mtoni, watoto wenzake wageuka walinzi wa muokoa, mama ataka asicheze mbali na nyumbani. Ni ukurasa wa pili kwa undani. Lakini Habari Leo pia ukurasa wa kwanza na habari inasema katibu feki wa Ikulu akamatwa. Ni jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamshikilia mkazi wa Mbagala rangi tatu Harubu Mtopa mwenye umri wa miaka 44 kwa kujifanya mtumishi wa umma kupitia cheo cha katibu wa Rais Jakaya Kikwete Prosper Mbena. Haya. Lakini kuna habari ya kusikitisha pia nasema ajali iliyoua watu 50 yapeleka msiba UDSM, ambapo kumetokea pia ajali hapa Dar es Salaam iliyohusisha lori la mizigo lenye namba za usajili T 522 AEX iliyokuwa limebeba nondo na gari dogo aina ya Toyota RAV4 lenye namba za usajili T 448 BTM iliyotokea katika barabara ya Pugu eneo la mwisho wa lami. Ni yapeleka msiba UDSM. Haya, hilo ni Habari Leo ukurasa wake wa kwanza. Lakini Uhuru limebebwa na habari inayosema unyama wa kutisha. Wakazi hao walikabidhi maganda ya risasi na mabaki ya nguo zilizochomwa moto na askari wa wanyamapori ambao wanaelezwa kuwa wanachukua hatua bila kufuata sheria. Ukurasa wa 4. Ni unyama wa kutisha. Lakini tapeli aliyekuwa akitumia jina la Ikulu anaswa da, vigogo Chadema kortini kwa utekaji, JK agiza wanafunzi 6,000 kusakwa kurudishwa shule. Lakini bibi wa miaka 117 atoboa siri. Na mimi ni siri ya maisha hii. Ni Uhuru ukurasa wake wa kwanza imebebwa na habari hiyo. Majira linasema ofisa wa Ikulu feki mbaroni, alijipa cheo cha katibu wa Rais Jakaya Kikwete. Kova asema alikuwa akiingia Ikulu mara kwa mara. Wafuasi wa Chadema nao washikiliwa na polisi. Serikali yashindwa kuwalipa makandarasi waingia mitini. Muswada wa vyombo vya habari kutoa bungeni, mingine 20 kujadiliwa. Upo muswada binafsi wa Mnyika. Lakini Kombani awapa kibarua mabalozi. Kwa undani ukurasa wa 3 gazeti Majira. Nipashe limeandika wanafunzi wanne wa kidato cha kwanza waozwa. Lakini habari kubwa ni kwamba sakata ya Dr. Slaa, viongozi watatu wa Chadema mahakamani wadaiwa kumteka na kumtesa mlinzi wa Slaa. Kwa undani ukurasa wa 4. Mabomu mengine ya rindima Mwanza. Lakini tapeli jifanya katibu wa rais la naswa. Hilo ni Nipashe. Mtanzania limeandika Kova aikabili Chadema, sakata la kuuawa Dr. Slaa lageuka. Kova atangaza kumchunguza mke wake, waliomtesa muuaji kortini. Wasomewa mashtaka mawili wa Lala Keko. Kinana amwagia sifa Lowassa, amtangazia kustaafu ubunge. Zito, nitachukua uamuzi tu mgumu. Tanzania michezo na burudani na Champion na Bingwa. Champion imeandika Simba Ukawa wakubali kuishangilia Yanga Sports Club. Milionea anunua bao la Okwi, mwenyewe aomba apewe ulinzi tu. Haya, Champion hilo. Bingwa limeandika Kaizer Orlando waipa mbinu Yanga. Platinum wasema itashinda kuwaua Platinum kesho, wataka shangwe mwanzo mwisho. Simba kuivaa Mtibwa kiokiokwi leo hii. Haya, mimi niishie hapo.